Ametoka kwenye kijinchi maskini, anatajwa mfalme ambaye ni nchi iliyoendelea, si kama hizi nchi zetu. Na masha Allah, kuna nchi ambazo ule upeo wa kuendelea, wewe ukija waja kutusumulia hapa habari, mashallah, nimeenda sehemu fulani, hakuna hata uchafu, kusafi, sijui nini, unatusumulia habari nyingi. Sasa wacha miji yao walivyoijenga, vile walivyoendelea, maisha yao wenyewe, ikiwa wao wamejitahidi kuzifanya nchi zao mpaka zimekuwa zimeendelea kiasi kikubwa, je, yeye mwenyewe huyo mfalme maisha yake anavyoyaishi, chochote anachokitaka anakipata, anapotaka, yani safari, chochote, yani hakuna kitu yeye anakikosa anachokitaka. Kwa hivyo katika hali kama hiyo anaulizwa huyu maskini, je, waridhia maisha yako yawe mfano wa mfalme fulani miongoni mwa wafalme wa dunia? Fayaqulu raditu rabbi, nimeridhika e Mola wangu, kwa sababu yeye ashatoka huko duniani. Ukimtajia mfalme wa Saudia, anajua mfalme wa Saudia ni mfalme wa aina gani na maisha yake ni maisha ya aina gani. Ukimtajia mfalme wa Imarati, anajua Imarati iko vipi na mfalme wao alikuwa yuko namna gani. Sasa hali kama yasema haraka, ya Rabbi, nimeridhika. Basi Mwenyezi Mungu atamwambia fayaqulu laka dhalik, umepewa hilo, wa mithlahu wa mithlahu wa mithlahu, mpaka zitakuja mara tano. Fayaqulu fil khamisa raditu rabbi, nimeridhika yeye Mola wangu. Yani maisha ya huyo mfalme unamjua wewe mara tano yako. Fayaqulu hadha laka wa ashara, nimekupa maisha yale yake na kumi mara kumi mfano wake, wa asharata amthalihi, na kumi mfano wake. Wala kamashtahat nafsuk waladhat ainuk. Fayaqulu rabbi radit, fayaqul raditu rabbi, akiambia hivyo atajibu e Mola wangu nimeridhika. Sasa jibu la Nabii Musa lishajibika kwamba maskini wa peponi ni dunia mara kumi. Maskini wa peponi, tunapomzungumza maskini wa peponi, si mtu ambaye amejitahidi kuswali, amejitahidi kufunga, amejitahidi. Huyo ni mtu ambaye alizama kwenye maasiya, labda yeye alikuwa na alama tu ya shahada, alifanya mengi ambayo ni makubwa, lakini Mtume amesema ahlu tauhidi la yukhalladu fi nnar, wale watu wa tauhidi hawaishi milele katika moto. Kila ambaye ana kalimatu tauhid hakai milele motoni, bila shaka kuna siku yeye atatoka kule motoni. Sasa ina maana yeye labda silaha yake kubwa ni ile la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Baada ya pale amepotea kwenye ulimwengu, alifanya kila alilolifanya. Sasa kuna siku Mungu atamkumbuka, na hao hao waliotamka shahada alafu wanafanya masia pia wamezidiana. Maana kuna wengine angalau hukumbuka swala kila Ramadhani, baada ya Ramadhani anajiachilia, hajui tena swala mwaka mzima, ngoja Ramadhani, hata ile Ijumaa saa nyingine anasamehe. Kuna wengine hiyo Ramadhani yenyewe pia haitambui siku ya Idi bwana. Bwana leo ni Eid Mubarak bwana, na anapiga kanzu lake Allahu Akbar, swala ya sunna, hata swala ya asubuhi ile swala ya sunna ya Eid haithamini kweli kweli, naye aje swali baada ya pale bye bye. Sasa huyo pia pengine na Ramadhani hakufunga, lakini siku ya Eid yumo. Sasa kuna wengine hata hiyo Idi hayuko. Sasa unajua pia watu wamezidiana. Sasa Mungu anamjua huyo wa mwisho ni mtu aliyeishi vipi, aliyoyafanya Mungu anajua, lakini kuna siku Mungu atamtoa. Alafu huyo Mungu ampa 10 katika dunia, mara 10 ya dunia, mara 10 ya mfalme ambaye ameishi maisha atakao katika hii dunia. Sasa Nabii Musa atamuuliza Mwenyezi Mungu, qala rabbi, Nabii Musa atamuuliza Mwenyezi Mungu, fa'alahum manzila, ikiwa huyo ndiye yule ambaye Umemtoa motoni, umempa hayo. Je, yule ambaye amepata nafasi ya kuwa daraja ya juu katika hiyo pepo? Qal, Mwenyezi Mungu atamjibu Nabii Musa, ulaika alladhina aradtu, hao ndio waja wangu niliowapenda. Gharastu karamatahum biyadi, nimeupanda utukufu wao kwa mkono wangu. Wa khatamtu alaiha, na nikapiga muhuri zile karama zao kwa mkono wangu. Falam tara ain, jicho halijaona yale ambayo nimewawekea. Walam tasma udhun, wala sikio halijasikia. Walam yakhtur ala qalbi bashar, wala moyo wa mwanadamu haujawahi kuwaza juu ya yale mambo ambayo nimewapangia wale watu bora namba 1 wa peponi. Hadithi hii ni hadithi ambayo iko katika Sahihi Muslim. Ndugu zangu Waislamu, unajua hayo tutazungumza, lakini leo wanadamu kwa sababu mara nyingi hatuna ile kuonyeshwa vitu hivi, yani yakini ya vitu hivi inakuwa kwa yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa yule ambaye anavisomesha, mashallah ni rahisi kuamini. Lakini awamu nasa ngine, kuna wengine wanaona mbona kama story story hizi, kwa sababu hawajaziona, hawaoni dalili zake. Watu wanajua thamani, mimi nikifanya kazi napata pesa na pesa naziona, nikikusanya pesa naweza nikajenga nyumba, ni mradi anauona. Lakini shekhe tuambia tukiswali tuandikiwa thawabu. Hajawahi kuzishika hizo thawabu aziona, kumbe thawabu ziko namna hii. Hajawahi kuziona zikiandikwa. Basi amuone angalau siku moja afungulie pazia muone malaika huyu aniandikia swala ile uliyoiswali. Kama vile leo unavyofanya kazi, kuna yule wazee anamuita sarahangi, supervisor. Yule bwana anakusimamia kazi. Najua yule bwana ameniandikia siku yangu huyu. Na jioni kama kazi ni ya siku, yule yule supervisor atakuja na haki yako anakulipa. Kwanza ulipoingia imeandikwa, waona umeandikiwa kabisa, siku yangu ishakubaliwa, imeandikwa, mimi nimeingiza siku hii. Ukienda kwenye yale makampuni unakuta kuna mahali pa kubofya, kuna password pale, ukiingiza kidole pale, hata hapa Mkomani teknolojia iko, wafanyikazi wote akiingia pale anaweka kidole pale, kompyuta ishachukua. Maana wafanyikazi ni wengi, kama mko sign book kila siku mabuku yaisha. Lakini sasa system iko kwenye kompyuta, mtu ataweka mkono wake, kiganja chake kisheka pale, mfanyikazi ajulikana ameingia kazini saa 2, na yeye mwenyewe roho yake imetulia, anajua mimi nishaingia siku, siku kwangu imeingia. Na siku ya mwisho kama ni mshahara ingia kwenye akaunti, simu ya mwambia bwana, ishaingia kwenye akaunti yako pesa yako ya mshahara. Kama ni wakulipa kwa mkono, unaitwa ofisini, una sign vocha yako, unapatiwa bahasha yako, unahesabu pa pa pa, pesa imeingia. Lakini hizi thawabu mbona hatuzioni? Hizo majumba ya peponi, kwanza nani ameenda akaona hiyo? Kwanza pepo yenyewe iko nchi gani? Iko mji gani? Tuambiwa mtu akifa analipwa. Mbona leo tukaja tukafika mahali palipo na makaburi tupata mifupa? Mbona kama kwamba hakuna life ina exist kuko ndani? Alafu tuambia mambo mengine ya baadaye. Sasa unajua yakini za watu zinadanganyika mahali kama hapa. Lakini wallahi ni masala hakikia, ni masala ambayo yataka imani. Ndio maana Mwenyezi Mungu alladhina yu'minuna bil ghaib, wale ambao wanaamini ghaib. Tena Qur'ani, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib. Mwenyezi Mungu alitaja kwanza ghaib, alafu ataja wayuqimuna salata. Maana kama huamini ghaib, hiyo swala yenyewe huiswali, kwa sababu wacha ghaibu ya huko kwenye pepo, hii swala yenyewe kuandikwa thawabu zako pia ni ghaibu, sababu wewe ufanye kazi hata huoni kuandikwa. Waambia kuna thawabu hizo, thawabu zenyewe hata hujawahi kuziona hata siku moja. Waambia kuna malaika kuandama kuandikia thawabu na dhambi, hujawahi kumwona hata siku moja. Ghaibu yenyewe yaanzia hapo, alladhina yu'minuna bil ghaib, Mungu anaanzia hapo. Kwanza uamini hiyo ghaibu. Kwa nini Mungu ataje ghaibu alafu ataje swala, ataje zaka? Kwa sababu kama hiyo ghaibu hutaiamini shekhe, hutaswali, hutatoa zaka, Hutafunga, hutaenda hija, waenda kuchomwa na jua kule. Maskini jua lenyewe la Mombasa ni hili la kushinda, uende ukajiingiza kwenye kizaza cha Maka na Madina, wazunguka pale majasho, watu wanaanguka kila dakika, na si kwamba kila wanaoanguka pale ni mgonjwa. Shekhe, mabadiliko ya hali ya wedha tosha yaweza ikakuua wewe, kwa sababu lile jua si jua la kawaida, ni jua ambalo watu wakula angalau wamelizoea. Wewe kwenye zahma ile yenyewe pale na joto kali, uzunguke raundi 7 za Alkaba pale, wafanya yale yote kwa ajili ya nani? Mpaka uamini ghaibu, kwa sababu kuna watu ambao wanazo senti zao, lakini bado akili haijatuma kwenda pale. Kila akifikiria sema nitaenda mpaka mtu yuafa, bado hajaliona lile umuhimu kwamba mimi kulingamana na uwezo niliopewa, acha jamani fanye haraka niende. Na Mtume anasema mtu akipata uwezo haraka sana aende kule. Lakini kwa nini mtu afanye taswif? Kwa sababu ile ghaibu ya lile jambo pengine haijakita kwenye moyo wake. Kwa hivyo Mungu akaanzia ghaibu, akataja swala, akataja na zaka, akataja na vitu vingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukishaamini ghaibu ndio utaamini mbele mpaka yale ya mbele, kuhusiana kwamba kule pepo kule kuna moto kwa wale wenye kuasi na kuna pepo kwa wale ambao wenye kufanya yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea waja wake wema. Inshallah kesho tukija tutamaliza maudhui haya, kwa sababu hili ni kumi la mwisho. Tutaeleza maudhui haya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa tumeelezana hadithi ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam aliyomweleza Mwenyezi, alimuuliza Mwenyezi Mungu kuhusiana na suala la maskini wa mwisho wa peponi, alafu akauliza, na je, hao watu ambao ni bora kabisa kwa daraja, maisha yao au makao yao yako namna gani? Lakini kesho tutakujaelezana kuhusiana na amali zetu za saumu na kitu gani Mtume sallallahu alayhi wasallam ametubashiria kuhusiana na hii hali, na je, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupatia unafuu na usahali wa namna gani wa kuyapata yale ambayo wenzetu watakuja yapata. Kwa sababu ukiambia Firdaus, labda pengine Firdaus utaona labda ni ya mitume peke yake, labda ni ya mashahidi peke yake, labda ni ya wale siddiqina peke yake, labda ni ya wale aswalihina mawalii wakubwa wakubwa peke yake. Je, wewe waweza ukazipata daraja kama hizo? Kuna hadithi ambayo yenye kutupa matumaini ambayo inshallah kesho tutakuja nayo, ambayo itatosha kutumalizia darasa letu la kesho, na tufunge kikao chetu kwa ajili ya zile siku ambazo angalau tumetabaruku katika msikiti huu. Lakini ya leo yatosha haya ambayo tumeeleza kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakia kheri na atupendelea kheri, na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyo na sifa ya Ar-Rahman Ar-Rahim ametuwekea sehemu yake rasmi kama vile shukrani kwa yale mazuri ambayo tumeyafanya, ijapokuwa tulipoyafanya hatukufanya kwa faida yake yeye Mwenyezi Mungu, tumefanya kwa faida yetu sisi. Sasa kwa vile Mwenyezi Mungu ni mwenye rehma, ametenga rehma fulani kwa ajili yetu sisi ambao tumejitahidi kuiacha yale ambayo wengine wanafanya na kutuzawadia na zawadi ambayo ndogo tulionyeshwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuonyeshea yule maskini huko peponi huko namna hiyo. Je, wale wenye kujitahidi itakuwaje siku ya Kiyama? Ndio inshallah kesho tutatajiwa na mtume ijitihadi ndogo, lakini itakapomweka mtu mahali pazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie miongoni mwa wale wenye kujitahidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika hili kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani tuwe na sisi tumepata daraja katika wale ambao wameipata rehema yake, katika wale ambao wamepata maghfira yake, katika wale ambao wamepata zawadi ya itqu raqabati minan nari inshallah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.